Okay, I love you.
Kumbe una mke, unataka kutesa familia yako kwa ajili ya nini? Nyanyua hizo ngonji zako utoke. Naomba utoke.
Ameniomba nimpeleke nyumbani.
Umpeleke nyumbani kivipi yani?
Nampeleka nyumbani tena fast. Wewe si utangulie.
Naona umejiajiri kuwa dereva wa taxi.
Oh.
Nakutakia kazi njema katika hizo taxi zako unazoendelea kuzifanya.
No.
Endelea kunifanya mimi ni mtoto mdogo na ambaye katika kichwa changu sina chochote ninachokifahamu.
Huyu ana mke wake, ana familia yake.
Wewe naomba usahihishe maneno. Ana wake zake hawa, mimi na huyo huko nyumbani kwake. Ni mume wetu, mimi na wewe mwenzangu. Sawa. Alafu mama, haya mambo yako ya kusubiri subiri wa peke yako ndio unakaa mkiwa mpaka unazeeka mkiwa hivi.
Let me hear you say ho, say ho, say JD. Welcome to Club Legends once again. This time around, my name is DJ JD. Call me the everlasting baby. Piga kelele!
Unasikia nzuri?
Shombo jingi zaidi soko la samaki, feri na ngoja hata beberu nipati, buheri wa afya, hofu juu yako, merci beaucoup.
Umepapenda?
Eh?
Umepapenda?
Eh.
Umemwona DJ JD?
Simjui, namsikia tu.
John Dilinga, umjui? Ah, huyo ndo DJ kiboko sana East Africa. East Africa nzima wanamzungumzia yeye.
Eh?
Hapa ndo club legend. Wajanja wote wa mjini tunakutana hapa.
We.
Si ndo nakwambia? Umepapenda?
Sana.
Ah, sasa wewe kuwa karibu na mimi. Yaani kila weekend tutakuwa tuko hapa.
Here comes the beast, here comes the beast. Mother, I'm still. Here comes the beast, here comes the beast. Mother, I'm still the best.
Cheers. Baby, hebu sahau kuhusu hospitali. Have fun, furahi. Uh-huh. Dance, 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 dance. Let's dance, come on. Hey. Hey. Napenda sana kuona unafurahi wewe. You know I love you.
Guys, it's okay.
Dance, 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 dance.
Inatokea sometime. Ah, Doris, nisiwe mwongo, nimetokea kukupenda sana.
Utapenda wangapi sasa? Eh? Yaani kwa siku moja tu umeona unataka kunipenda?
No, unajua unaweza ukanichukulia muhuni kwa sababu ndo kwanza tumeonana leo, lakini uzuri na urembo uliokuwa nao vimenifanya nishindwe kuvumilia.
Unajua unachekesha sana. Hebu angalia mabinti wote humu ndani jinsi walivyo warembo na wazuri kuliko mimi. Utapenda sawa wangapi?
No, moyo ni ficho la siri, lakini pia wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Moyo wangu umekuchagua wewe.
Unajua unachekesha sana wewe. Eh? Yaani mtu kukuona tu siku moja umeshampenda, umeshamtamani. Utaniamini sasa kama nakufaa mimi?
Ni kwa sababu ya Karen. Karen amekuchagua wewe usimamie harusi yake, na siku zote mtu anapomchagua mtu asimamie harusi yake ni kwa sababu mtu yuko wise, ni mtu mzuri, anaweza kumshauri chochote hata ndoa yake itakapoyumba. Kwa hiyo kupitia hilo nikajua wewe itakuwa ni mtu mwema kwangu.
Sijui. Inawezekana.
Yeah.
Babe. Sikiliza.
Una haraka.
Unawaka, ngoja kwanza, ngoja.
Ni nini?
Babe, hebu yaishe.
Nitakutekeleza mwizi.
Wewe kukupiga siku moja tu unaanza kufanya vitu kama hivi.
Shemson ni baba yangu, mama yangu mzazi ambaye amenizaa toka amenizaa hakuwahi kunipiga hata siku moja, licha ya kunipiga hata kunifinya. Sasa sikiza nikwambie, na maisha yangu nimeshaachana na wewe, kila mtu na maisha yake. Naomba uniache, na hapa nilipo nimekuja kumfuata mwanaume wangu, uniache. Hii ni kama gari mwanangu, eh? Akitoka mtu anapanda mtu.
Hebu sikia, sikia.
Embu niache.
Babe, nimechoka.
Nasema
Miguu inauma.
eh?
Angalia sehemu tukae.
Okay. Twende pale.
Mapenzi anafanya nidate, nishike moyoni niweke, nyang'anya teketeke, niteke na mimi nideke, nigusa pabaya, wanaona wivu wabaya, kisha kuna
Hello. What happened? Oh.
Wow, looking
maneno mengi
Oh, you're looking so pretty.
beautiful. Have a seat.
ananipaga vitu tofauti kabisa, minalewa wala sendi kokote sana nasema
Karibu.
Tell me, mbona hivyo? Na kwanza unipigie simu unitumie nini? Mimi kutumia message asubuhi.
Yaliyo nikuta leo madogo.
Ni nini?
Nimemgonga mtu yuko hospitali huko hoi. Sijui hata kama atapona.
Ilikuwaje? Na I'm always telling this.
I was on my way.
Kwa makini barabarani.
Babe, nilikuwa njiani nakuja party naitwa wapi?
Dakika moja. Let me talk to you.
It's okay, babe.
Wanawake muda mwingine mna kazi sana.
Kwa nini?
Leo ni siku ya mwanzo tu ya ndoa yake. Usiku kama huu anatakiwa afurahie maisha yake ya ndoa pamoja na mume wake. Sasa usiku kama huu mtu anaanza kukutafuta na simu mupige umbea. Sijapata kuona kwa kweli.
Unajua nini Usi? Karen hayuko hivyo kabisa. Yaani ukiona kanipigia miss call nyingi namna hii, ujue kuna tatizo.
Anyway, mcheki tu.
Tulia basi.
Niachie, niachie mikono yangu. Niachie.
Unanipenda? Hebu niheshimu.
Niachie. Kwa kama nikikupenda ni nini?
Unanifanyia hivi?
Usiniletee ubwana, usiniletee upuuzi. Nitakuchanganya changanya na yale ibilisi mwenzako. Mimi ndo nimekupa dili, fuata ninachokitaka mimi, usinifanye unapita vitu ambavyo mimi sivijui.
Tuache au? Tuache dili yenyewe.
Kama vipi tuachane nayo. Huwezi kunipelekesha design hii.
Mimi nashindwa kuvumilia vitu leo, mimi nitampelekea.
Nivumilie nini?
Lulu, niamini basi. Namaanisha ninavyosema nakupenda.
Anaweza kukuvumilia wewe ni mzazi wako, baba yako, mama yako mzazi. Sio mimi ambaye umenikuta. Unanijua vizuri mimi wewe? Eti nivumilie, nikuvumilie vipi?
Naomba nimrudishe tutaongea nyumbani. Najua umepanic. Naomba nimrudishe.
Kwa unanisubirisha mimi?
No, sinamrudisha. Alafu tutaongea mimi na wewe nyumbani.
Kenzo. Kenzo, usijaribu kuchezea na hisia zangu. Chezea na hisia za mademu wote, sio mimi. Usinichukulie poa. Usinichukulie poa. Na siku nikikwambia nimemind, iliyo nimemind. Mimi sio demu mchumba tu. Hivi una maana gani kuniambia mimi niende nyumbani nikakusubirie alafu wewe umekuja club? Kuona nichukulie mimi nyumbani, si ndio?
Sio nyumbani. Situation tu imetokea, hayuko sawa.
Situation gani?
Ameniomba nimlete huku.
Afu unajua usiniletee upuzi.
Lulu, hebu tulia basi. Mbona uniheshimu? Tulia basi. Mbona kwa drama za nini? Nani alileta hii deal? Niache au? Niache.
Wewe.
Niache. Tuache.
Acha. Yaani kama upuzi wenyewe unaniletea ni uacha. Shenzi mkubwa.
Mimi naelewa Sakina kuwa mimi ndo chanzo wa yote. Vitendo vyangu ambavyo nilikuwa nakutendea kipindi kile tupo wote ndo vilivyosababisha hayo yote yaliyotokea. Lakini nataka nikwambie kitu ambacho kipo moyoni mwangu. Mimi bado nakupenda sana Sakina. Naomba uyasahau yote, unirudie tuwe wote tafadhali. Nakuomba. Please. Naomba unielewe Sakina. Nakuomba. Unanielewa nachokwambia lakini? Naomba unielewe. Nipo kwa ajili yako. Na naamini kabisa na wewe upo kwa ajili yangu. Of course. Kipindi tupo wote hukuwa unatumia vilevi kiasi hiki bwana. Ulikuwa very smart girl. Natamani uwe vile. Because I love you. Sawa? Nakuomba. Rudisha moyo wako nyuma. Sahau yale yote. Tufanye maisha mapya. Please.
Mbona saizi hapa?
Doris, we acha tu. Tuliamua kwenda hotelini. Bahati mbaya kadi ya Albert ikamezwa. Alafu pochi nilisahau kwako.
Ash. Alafu nilikuwa nimeshasahau kabisa. Niliacha kwenye gari ya Usi.
Okay, ngoja nikacheki basi.
Alafu saizi ndo muanze kutafuta hoteli. Naona haitakuwa sawa. Mi naona niwaache nyumbani hapa afu mimi nikatafuta hoteli, sawa?
Hapana. Wewe pumzika, sisi tutakuwa sawa.
Hapana, mimi siwezi kuacha mkakaa hapa.
Wafungulie basi waingie.
Hapana.
Karen, hamna haja ya kubishana sana. Shem, tutalala hapa tu, hamna shida.
Karen, unajua kwamba upo kwangu, una mashaka gani? Bwana njoo. Nyanyuka basi.
Ah, Doris. Ah, kama kuna kitu chochote cha kuchukua wewe chukua tu. Halafu mimi nitakuacha hotelini.
Sawa.
Sawa.
Unajua mimi na akili sana. Na najua wewe lengo lako.
Yeah.
Yaani wewe unataka ujifanye kama una mapenzi sana na mimi, alafu baadaye uje ulipize kisasi.
No. Usifikirie hayo mambo. Hivi Sakina, naomba nikuulize kitu. Wewe unadhani kama mimi ningekuwa na kisasi na wewe, ningekuwa na kisasi kabisa na wewe, ningeshindwa kukupata? Najua kona zako zote hapa mjini, ingekuwa rahisi sana. Lakini sijawahi fikiri hicho kitu na wala sifikiri. Zaidi moyo wangu unateseka tu na kukupenda Sakina. Kiukweli niamini Sakina, nakupenda. Jaribu kurudisha, futa mambo yote yaliyotokea. Amini kabisa mimi ni wako kabisa. Yaani naongea toka moyoni Sakina. Usifikirie mambo yoyote, usifikirie chochote. Futa yote, tuanze maisha mapya please. Mimi najua hizi nazo zimekuchukua. Umeelewa wewe? Usio unakunywa. Sasa kwa nini unakunywa mapombe makali hivi afu muda wote?
Asante kwa kujali.
Ili
Sijawahi kufika.
yeah.
Alafu mimi naweza kusema tu nashukuru sana.
Sawa. Basi nikuache upumzike. Nafikiri hapa utakuwa comfortable.
Kabisa.
Ulale salama.
Ah, asante.
Haya. Naenda.
Haya, poa.
Haya, bye.
Bye. Kesho.
Okay.
Haya.
Bye.